Zeda Radido, KTN News.
Thank you, Brenda, for that report. Now, Transport CS Kipchumba Murkomen has faulted the previous regime for the embarrassing scenes witnessed at the Jomo Kenyatta International Airport. Videos surfaced online showing the poor state of the airport after heavy rains left one terminal flooded due to a leak on the roof. The CS blamed the previous regime for failing to maintain the airport. Just a few months ago, Murkomen oversaw the departure of the airport's previous boss after an embarrassing blackout affected operations. Another outage, however, affected the airport just this past weekend. The CS spoke in Kwale.
Watu wengi waliona ile uwanja ilivuja jana wakati ilinyesha mvua kwa wingi. Ni kwa sababu ile renovation ilifanywa kwa Terminal 1C na E ilifanywa kwa nia ya kwamba hiyo uwanja sehemu hiyo ingevunjwa na ijengwe kitu ilikuwa inaitwa infield project. Kwa sababu hiyo infield project ilihitaji pesa nyingi sana, ile renovation ilifanywa ilikuwa temporary, na tayari nimeongea na wale contractors walifanya kazi hiyo na wahandisi na wasimamishi wa kazi hiyo, na tumekubaliana ya kwamba lazima hiyo kazi irudiwe na irudiwe kufanywa vizuri. Tunaona projects mingi yenye ilifanywa kwa serikali iliyopita, haswa mwisho mwisho ilifanywa kwa haraka na kidogo utaona kwamba haikufikia ile kiwango inahitajika kwa mambo ya projects. Ndio unaona JKIA tuko na shida ya mambo ya stima. Mliona kwamba nilijaribu kusuluhisha mambo ya generator. Juzi bado tulipata shida ya giza, lakini ilichukua muda mfupi kuliko kabla hatujafanya mabadiliko. Nimeambia KAA pia wafanye mabadiliko zaidi.
Remember, JKIA